Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, ikumbuke kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kama BASATA ilikuwa imetoa tangazo kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 2021 kwamba kila msanii lazima apitie ofisi za BASATA. Ya kila msanii mara tu anapotaka kurelease ngoma yake, whether iwe audio au video, lazima apitie kwenye ofisi za BASATA. Sheria ile ilikuwa imewekwa na BASATA kwa lengo la kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho wasanii wanakuwa wameimba na kuwa hakina madhara kwa jamii. Ya kama unavyofahamu kwamba wasanii ndio kioo cha jamii. Ya mara nyingi vitu ambavyo wasanii wanapokuwa wanaviimba ni vile vitu ambavyo whether vipo mtaani au vinaweza vikatokea mtaani. Kwa namna moja au nyingine ni vitu ambavyo vinaishi. So na jamii kama jamii mara nyingi inakuwa inajifunza vitu vingi sana kuhusiana na vile vitu ambavyo wasanii wanakuwa wameviimba. So katika kuhakikisha kwamba jamii inachukua vitu ambavyo ni chanya kutoka kwa wasanii, BASATA ikatoa hilo tangazo la kusema kwamba msanii yeyote mara tu anapotaka kurelease ngoma yake lazima apitie kwenye mikono ya BASATA. So BASATA inachukua ile nyimbo, kama ni audio inasikiliza, kama ni video inatazama, kiasi kwamba wanaangalia vile vitu ambavyo vilivyopo mle ndani havina madhara kwa jamii, vinatoa mafundisho chanya kwa jamii. Ya, na kutokana na lile tangazo wapo wasanii wengi ambao kila mtu alipokea na design yake, kama unavyofahamu kwamba watu binadamu kawaida wametofautiana kwenye concept ya uelewa, ya kila mtu anaelewa design yake. Wapo watu ambao walilaumu BASATA kwamba sheria ni ngumu sana, haiwezekani kwamba msanii anapotaka kurelease ngoma aje kwenu. Vipi kwa wasanii ambao wanakaa nje ya Dar? Je, mna ofisi huko? Au ni baadhi ya watu ambao wenyewe walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na lile tangazo la BASATA la kusema kwamba msanii kama msanii akitaka kurelease ngoma yake apitie kwenye mikono ya BASATA. Mbali na hao, wapo watu wengine ambao actually walisifia wakasema kitendo cha BASATA kusema kwamba msanii kama msanii anapotaka kurelease ngoma lazima apitie kwa BASATA. Wao walisifia, walisema kwamba kwa design ile kwamba jamii itakuwa inapokea kitu ambacho ni chanya, kwa sababu ngoma yote ambayo inavindwa BASATA alafu ikaonekana na mapungufu, sidhani kama inaweza ikaruhusiwa. Actually hairuhusiwi. Na kwa kufuatia sheria ile au kwa kuhakikisha kwamba sheria inafuata, siku ya leo msanii wa Bongo Flava alimaarufu kama Nay wa Mitego siku ya leo alikuwa design kama ameandaa ngoma yake hivi ni audio, ambayo ngoma aliipa jina kwa jina la Mama. Ya design ni ngoma ambayo actually haijafika mtaani, lakini kama unavyofahamu kwamba Nay wa Mitego ni mtu ambaye anaga baya katika lugha hizi mbaya mbaya. Yaani mara nyingi ni mtu ambaye lazima anaongea vitu ambavyo si positive sana, yani havina mafundisho kivile, yani ili mradi tu kwamba ameimba. So BASATA aliweza kuichukua ile nyimbo wakakaa nayo chini wakaisikiliza, wakaona kwamba ni nyimbo haifai. Design ni nyimbo ambayo ina matusi matusi hivi. Wakasema kwamba hapana bwana, hii nyimbo kama tukisema tuiruhusu iende kwenye jamii, sidhani kama jamii inaweza kujifunza lolote. So hayo ndo ya Nay wa Mitego, BASATA wamekataa nyimbo yake ya Mama. So wewe una nini la kuweza kuongea lolote kuhusiana na hii nyimbo ya Nay wa Mitego ambayo imekataliwa, au unaweza kuongea lolote kuhusiana na BASATA kushikilia msimamo wa kusimamia ile kanuni ya kusema msanii lazima apitie BASATA? Unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na yale yote Nay wa Mitego pamoja na la BASATA, alafu tutapita nayo. Hii ni Nyundo TV, ila muhimu tu ni kusihi kama bado hujasubscribe usibaki nyuma, ili kwa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku. Bonyeza button nyekundu hapo wakati video yako inapokuwa ina play, chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maneno. Ukishafanya hivyo tutakuwa tayari kabisa umeungana na sisi kupata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumeziposti. Thanks for listening.